Nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano.
Habari vipi baba?
Nzuri kabisa.
Salama. Mimi naitwa Youdea Kasuga, natokea kipindi cha Nyota Tano. Ningependa kufahamu hapa unafanya shughuli gani?
Mimi hapa nipo nauza viatu na pia na kuna sabuni ambazo natengeneza za maji nauza penyewe.
Sabuni za
Za maji za kusafisha chooni na kudekia.
Na hii biashara pia ni ya kwako?
Hii biashara pia ni ya kwangu.
Na imekuwaje mpaka ukaanza kutengeneza sabuni? Ilikuwaje? Au ukaanza kushona viatu?
Hii ni mifumo tu ya kibinadamu ya kawaida, kwa sababu kila mwanadamu lazima ujue namna ya kuweza kupata kitu chochote cha kuweza kutoka katika hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo mimi nikiwa kama na umri huu niliona kwamba bora sasa kuliko kuenda kupiga zege, kuenda kwenye kazi ngumu ngumu zenye changamoto kubwa kubwa, ikanilazimu nifanye niwe na wepesi wa kupata sehemu ya kukaa ili niweze kujishughulisha na biashara zangu
Ambapo ndo kwa pamoja unafanya biashara ya kushona viatu pamoja na kuuza sabuni.
pamoja na kuuza sabuni ya.
Mtaji wa sabuni unagharimu kama shilingi ngapi mpaka sasa hivi ambavyo na tuseme biashara yako imekuwa kwa kiasi gani?
Mtaji wa sabuni kwanza ndio nimeanza, bado haujakuwa sana kwa sababu ni kama kiasi cha nimetumia kama shilingi 50,000 tu ambayo nimeweka kwenye biashara ya sabuni, na kwenye viatu nimetumia kama 30,000. Kwa hiyo bado msingi wangu bado ni mdogo. Ya, ndivyo hivyo ninavyoendelea nao.
Na hapa ambako umeweka hizi biashara unalipia au unafanyaje kazi zako?
Hapa silipii isipokuwa nimeweka tu kwa majirani. Mimi nakaa nyumba ya pili pale.
Na hawakuchaji kabisa?
Hawa ni chaji.
Biashara yako kwa siku inaingiza shilingi ngapi? Tuzungumzie upande wa sabuni.
Ni kutegemeana sasa na wateja, kwa sababu wateja wangu ni ambao bado sijapanua wigo wa wateja, kwa sababu bado biashara ni changa. Kwa hiyo wateja wangu ni hao kwenye mazingira haya ambayo tuko nao hapa.
Nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano.
Na viatu unaweza ukashona viatu vingapi kwa siku?
Pia na yenyewe ni kutegemea na wateja, kwa sababu unaweza siku nyingine unaweza ukapata wateja kama 5 6, ukashona. Na sasa ni kutegemea na kiatu kimeharibika kiasi gani. Kwa sababu huwezi kiatu kikaja kina ofa ndogo alafu ukamwambia shilingi 2000 au 1000, hapana. Unaangalia kwanza na kiatu chenyewe kimeharibika vipi. Yeah.
Okay, na kwenye maisha yako sasa jinsi ambavyo unaona wewe biashara zako jinsi unafanya hii ya kushona viatu pamoja na ya kuuza sabuni, inakidhi maisha?
Hapana.
Haikidhi maisha.
Haikidhi maisha.
Sasa kwa nini unafanya hivi?
Ninafanya kwa sababu sina namna nyingine ya kufanya. Yeah.
Ili mradi tu uweze
Yeah, kupata riziki kidogo.
kupata chochote.
Yeah.
Kwa hiyo ikatokea kwa mfano mtu anasema hivi, bwana, nataka nikuboreshee hii kazi yako ya viatu, ungependa kusaidia nini?
Yeah, kikubwa zaidi hapo labda nikipata mtu wa kunisupport. Ni kunisupport kwenye kwa habari ya mtaji na sehemu ambayo ni nzuri zaidi kuweza kuboresha ili niweze kukaa vizuri pasipo kubuguziwa na mtu yoyote.
Kazi hii unafanya unapenda kutoka moyoni au unafanya tu kwa sababu?
Na yani hii ni kitu ambacho kimetoka moyoni, kwa sababu nitengeneza kwanza wazo kabla sijaanza hapo. Kwa sababu kabla hujaanza kufanya kitu lazima uwe na wazo. Kutengeneza wazo, baada ya hapo hilo wazo sasa ndio unaweza kulisimamia kutokana na unajua kila mtu ana changamoto zake za kimaisha. Mtu uweze ukaamka tu from nowhere ukaanza kufanya kitu bila kupitia changamoto fulani. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo kwa sababu kulingana na mazingira ninayoishi.
Wewe una familia?
Na familia.
Umeoa?
Mimi naishi na watoto.
Unaishi na mke wako?
Mke wangu alifariki. Alifariki
Pole sana.
na akaniachia mtoto mchanga, na niko naye ndani namlea mimi mwenyewe, na pia ana ulemavu. Kwa hiyo alikuwa wakati anajifungua ilitokea kwamba kuna hitilafu fulani ilitokea, walimvuta kwa kichwani wakati mama alishindwa kusukuma. Kwa hiyo mtoto akamsababishia ulemavu. Sasa hivi ana mwaka wa 6, hakai, hasimami wala haongei, hatembei. Yani yuko ni wa kulala ni wa kugeuza hivi. Kwa hiyo namhudumia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaona kwenda kufanya shughuli zangu mbali na hapa itamletea matatizo tena mtoto. Kwa hiyo niko naye hapo ndani na niko namhudumia na kijana wangu, tuko wawili tu.
Nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano.
Kwa sasa unafanya biashara mbili, si ndio?
Yeah.
Wewe unapenda biashara gani zaidi kati ya hizi mbili?
Biashara ninayopenda ni ya sabuni kwa sababu
Ambayo unaona kabisa kwamba hii ninaiweza kwa 100%
ya sabuni.
ya sabuni.
Yeah.
Na uko tayari kufanya biashara ya sabuni ile yenyewe kabisa.
Niko tayari. Niko tayari.
Kwenye sabuni mahitaji ni nini na nini? Yaani ili sasa ufanye biashara ya sabuni vizuri, ungependa mtu akusaidie nini?
Kwenye upande wa sabuni, kikubwa sana ni kupata mtaji mkubwa ya pamoja ninunue na vile vitendea kazi, yani zile zana za kutengenezea kama majaba na vitu vingine. Sasa nikishatengeneza sabuni nyingi, nakuwa na nitatafuta vijana wa kuweza kuwafundisha na then alafu wakaendelea kunisaidia kusambaza kwa wateja.
Na sio kwamba wewe sasa utengeneze labda uweke sehemu kama frame hivi, uweke hiyo biashara. Yaani unatumia njia gani sasa hapo hapo?
Yeah, pamoja na kwamba nitakuwa na frame, nitaweka frame, lakini pia siwezi kutegemea pale kwenye frame, lazima niwe na watu wa kutoka, kwa sababu kwenye frame mpaka mtu apite, mtu mwingine anakuwa hajajiandaa kuna, lakini unapomtembelea mtu nyumbani kwake ukatangaza biashara zako, nayo ni nzuri zaidi kuliko ambavyo utakuwa umekaa sehemu moja. Yeah.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu, mmoja yuko na maisha yake huko, lakini na ukanapo nyumbani ni wawili.
Mwingine tayari ameshakuwa mkubwa, anajitegemea.
Anajitegemea.
Wawili ndio uko nao nyumbani.
Yeah, wote.
Na unawahudumia wewe mwenyewe.
Na wahudumia mimi mwenyewe.
Hujafikiria kuoa?
Sijafikiria kwa kutokana kwamba unaangalia na mazingira hapa mjini, kwa sababu hapa mjini kuna mambo mengi. Mimi tatizo ni kwamba nimeshapata tatizo na yule mama kaondoka, na baada ya hapo ameniachia tena mtoto ambaye mwenye changamoto. Sasa unaweza ukaoa mwanamke ambaye asionyeshe ushirikiano na wewe, alafu akawa hana moyo wa upendo kwa yule mtoto, kwa hiyo atakuwa ameniumiza zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kukaa mimi mwenyewe na watoto wangu ili niweze namuomba Mungu sana ili niweze kumsaidia yule kijana, ingalau hata siku moja nikute nimetoka sehemu tu nikute labda kakaa. Yaani hiyo ndio hitaji la moyo wangu. Kwani nikishapata, yani ingalau akishapata zile idea na zile hisia za kusema kwamba hiki ni kitu fulani nishikie nichezee, hii itanifanya kwamba hata sasa niweze kuchukua hata wazo lingine la kuweza kuwa na mwenzi wangu.
Nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia, maisha yake ndio kama hayo ambayo unayaona. Anauza sabuni hizi hapa. Samani kaka, kwa mfano hii shilingi ngapi?
Hiyo ni shilingi 1000.
1000. Hii kwa ajili ya,
Hiyo ni dawa ya madoa ya kutoa madoa kwenye nguo nyeupe.
na hii
Hiyo ndio pamoja na hii hapa. Hii hapa, hizi hapa ni shilingi 3000.
zote ni shilingi 1000.
Hizi dawa za kusafishia masinki pamoja na tairi.
Shilingi 3000.
3000.
Ni dawa ya kusafishia.
Sinki pamoja na zile dawa za nani, sinki pamoja na tiles.
Na hii kopo nyingine hapa, hizi ndo kama hizi, si ndio? Na hizi.
Hizi ni sabuni tu za kawaida za kudekia chooni pamoja na kuna zile nyeupe za kuoshea vyombo. Yeah.
Mtazamaji, haya ndio maisha ya ndugu yetu hapa. Huyu anakaa huku Kawe, amekuelezea kwa hisia sana kwamba mpaka sasa hivi ana maisha ambayo kimsingi huwezi ukasema ni mazuri na wala ni mabaya. Tuwezi kusema mabaya kwa sababu ndicho anachokifanya kwa ajili ya kufanyaje, kujipatia kipato na kuilea familia yake. Hapa alipo ana mtoto mlemavu na yeye ndio baba na yeye ndio mama, kwa sababu mke wake alishafariki. Watu kama hawa tunahitaji kuwasaidia, lakini mimi peke yangu siwezi. Ninakutegemea wewe mtazamaji. Tuandikie maoni yako kupitia namba zinazopita hapo chini, lakini pia kama una chochote unaweza kutusaidia, pia utatuma kupitia namba hiyo hiyo ambayo inapita hapo chini kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hawa. Na sio huyu tu, wako wengi. Wako wengi, wako wengi ambao tunahitaji kuwasaidia na kuwainua katika maisha yao ili na wenyewe waweze kusogea na kufanya maisha yao mengine. Nikushukuru kwa leo.
Nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano.